There was an outcry vile pombe imekunywa Kenya.
A section of Talai and Kipsigis elders in Kericho have supported President Uhuru Kenyatta's purge in the ruling Jubilee Party and supported his reorganization of the Senate and the National Assembly. Speaking in Kericho town, the group that initially appeared to be behind Deputy President William Ruto hailed the appointment of Kipipiri MP Amos Kimunya as the National Assembly Majority Leader. Led by Christopher Kirwa Koyoki, a Talai clan member from Nandi County, the elders said they were firmly behind President Kenyatta's efforts to clean the Jubilee House.
Tunaunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kwa ile kazi yote ambaye amefanya. Ameimba na kusema maneno ya corruption itoke, lakini hakuna kiongozi hata moja kati ya viongozi yetu amesaidia Uhuru. Sasa amekuja kwa wananchi na sisi tunaunga mkono kwa njia yote. Tunataka kila kaunti aende kwa rais kuonyesha uaminifu yao kwa rais. Isije watu wanasema tuko na rais na wanasema kwa mdomo, lakini kwa roho wako pande nyingine. Rais amepata handshake na Raila, na hiyo alionyesha umaarufu na yeye ni shujaa.
Rais wetu apate kuombewa ili aendeshe Kenya kwa vile wananchi wanataka, sio kama kiongozi ako mbele. Wakipsigis wanasema makitwae tuch che ak mureno. Huwezi kuenda kwa ng'ombe ambaye murani anachunga. Unajua ng'ombe wako salama kwa vile murani ako pale. Kwa hivyo rais wetu tulipatia yeye kura ili alinde sisi. Sasa hii mambo ya BBI